Mimi kwa mawazo yangu nahisi kwamba huu mchakato umekwenda vizuri sana, na mimi si mgeni kwenye mambo haya. Nimeshakuja katika ukumbi huu mara nyingi tu na nimeona kwamba utaratibu tunaofuata hapa Tanzania, hasa ukilinganisha na nchi nyingine ambazo zinaendelea, natoa mfano tu wa kule Marekani na Tanzania, naona mchakato wetu sisi ni mzuri hata wa kule Marekani. Kwa hivyo nataka niseme tu ujumbe wangu kwa Watanzania wote kwamba sisi Tanzania tuna demokrasia, demokrasia ya kweli.
Mchakato wa sasa umekuwa tofauti lakini mzuri, kwa maana kwamba chama kinajua kinataka nini, kinajua kimefanya nini, na kwa hiyo hakina mashaka na mgombea wake, japo kura ndio zinaendelea sasa, lakini hamasa ya watu, mwelekeo, utekelezaji wa ilani unaonekana kabisa kuwaridhisha wanachama na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo napenda kupongeza sana mchakato huu, unakwenda vizuri na ngoja tusubiri matokeo.
Mchakato ambao unauona unaendelea wa mwaka huu katika kumchagua rais au mwenyekiti wa taifa, kwa kweli mchakato umekwenda vizuri sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Mwaka huu imeonyesha kwa kweli tumepiga hatua ya maendeleo.
Utaratibu ambao umetumika katika chama chetu kwa mwaka huu ni wa aina yake. Jana tulikuwa katika halmashauri kuu kuteua jina la mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Ni wa aina yake kwa sababu miaka yote mimi nimekuwa kama kiongozi zaidi ya miaka 20, nimeshiriki katika mikutano mingi, lakini mkutano wa jana ulikuwa mkutano wa uwazi ambao tulikuwa tunataka kuonyesha watu kwamba viongozi ndani ya chama chetu wanachaguliwa katika utaratibu uliokuwa sawa na haki bila kufuata maelekezo yoyote.
Kwanza nataka nishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli safari hii kimejipanga vizuri sana, hasa upande wa Zanzibar. Kama ulivyoona tulikuwa na majina matano, tukapata matatu, baadaye tukapata moja. Na kama ulivyoona uchaguzi ulivyoendeshwa safari hii ulikuwa ni uchaguzi wa wazi kabisa, kura zimehesabiwa hadharani. Kwa hivyo ninaamini Wazanzibari wote wameridhika na mgombea tuliyempata. Sasa hivi kazi iliyobaki ni kwamba kuhakikisha Zanzibar tunakwenda kuhakikisha ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo halijawahi kutokea.
Tumeona kwamba safari hii na safari zijazo vikao tofauti yake tumeviona. Vikao hivi vilikuwa vina ukimya sana, lakini safari hii tumeona wazi kwamba vikao vyetu vimekuwa ni vizuri, vimewekwa wazi kabisa. Hata imekuwa wazi huku kumetuondoa yale malalamiko ya wale wanachama kwamba hajapata kiongozi mzuri au malalamiko kiongozi hakufanikiwa, hakufanyiwa haki. Kwa safari hii inaonyesha wazi kwamba sote wanachama cha Mapinduzi kwa ushirikiano mmoja, kwa nguvu yetu moja, tumefurahia haya matokeo ambayo ya kuwapata viongozi wetu hawa wawili ambao watapeperusha bendera hii ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar. Tuna matumaini makubwa sana wananchi watatunga mkono sana kwa jinsi ya uteuzi huu uliofanyika leo na juzi kwa ajili ya kutafuta marais wetu hawa.